Mimi
Mwanafunzi wa IT katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Mnamo mwezi wa tatu kutokea janga la corona, hivyo serikali ilitupa likizo ndefu sana. Hivyo na mimi nikaona ni muda sahihi na muda mzuri wa kumalizia project nilikuwa naifanya. Ilikuwa inahusu kutengeneza program yenye uwezo wa kuona picha na video katika simu ya mtu bila mwenye kujua, japo kwa ilikuwa ni kinyume kidogo na sheria. Baada ya kuifanyia kazi kwa muda mrefu, hatimaye nilifanikiwa kutengeneza hiyo program. Nikaanza kuifanyia majaribio kwa majirani zangu waliokuwa na simu. Kwanza nikaanza na simu ya dada mmoja alikuwa anaitwa Jane, ambaye alikuwa anakaa nyumba ya pili pale mtaani kwetu. Baada ya hapo nikaenda kwa majirani wengine. Nilifanya kazi mpaka usiku, muda ulikuwa umeenda sana, hivyo nikawa nimechoka sana. Nilikuwa nimeangalia picha za vijana karibia wote na watu wengi sana, kasoro tu mtu mmoja nilikuwa ndo bado sijaangalia. Kijana huyo aliitwa Peter, alikuwa ni mpole sana na heshima sana pale mtaani kwetu. Basi nilianza kuangalia, mwanzo niliona picha za kawaida tu, lakini jinsi nilivyozidi kuangalia nilishangaa sana kwa nilichokiona. Niliziona picha na video za msichana akiwa amefungwa huku analia. Kuangalia vizuri, alikuwa ni msichana alipotea kupotea siku 3 zilizopita katika mtaa wa pili. Nilishtuka sana na hivyo nikaamua kutoka kwenda kujaribu kumuokoa yule msichana. Katoka nyumbani kwetu mpaka nyumbani kwa kina Peter usiku huo. Lakini kabla sijafika kwao, nilimwona akiwa anatoka akielekea kwenye gari yake na kuwasha gari na kisha kuondoka. Kutokana na uoga nilibaki sehemu ile niliyosimama na nikaanza kukimbia kuelekea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, akili ikaniambia nipige simu polisi, lakini nikafikiria, je, polisi wakijua kwamba nimetengeneza program kinyume na sheria kuchunguza simu za watu itakuweje? Hivyo nikazidi kuogopa. Mpaka sasa hivi sijui nini cha kufanya. I hope nyie mtanisaidia ili kujua nini cha kufanya. Comment hapo chini niambie na nishauri nifanye kitu gani. Lakini pia usahau kusubscribe katika channel yetu hii ili ujue nini kilichofuata.